Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo Bukoba Manispaa hapa, tunazidi kuzunguka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili ambayo ni Simba Sports Club na Kagera Sugar. Leo kipute kitakuwa ni majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunazunguka zunguka ili angalau tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa mashabiki hawa wa timu hizi mbili. Angalau nizungumze na mashabiki wa Kagera Sugar kwenye mji wao, eneo lao la kujidai, uwanja ni wa kwao wa kujidai. Watuambie mawili matatu kuhusiana na kipute cha leo. Je, Kagera atatoboa au Simba atakuja kufanya mambo mengine ya ajabu katika uwanja wao? Lakini tunafahamu Simba walikotoka na sasa hivi walipo, bila shaka na mtazamaji unafahamu. Kwa hiyo tuzungumze angalau na baadhi ya mashabiki hapa waweze kutupa mawili matatu. Mimi Nalisha Magege nifuate hapa niweze kuzungumza na shabiki huyu. Blaza, habari?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gerard Kagaruki ama unaweza kuniita rais wa njia kuu. Kwa kweli tumeisubiria game hii kwa hamu, tulikuwa tunaisubiria siku zote, na bahati nzuri timu yetu imetoka kupata sare Musoma, ikaja Dodoma ikapata ushindi. Kwa hiyo tuna morali kubwa ya hali ya juu. Ukiangalia wenzetu hawajawa na matokeo mazuri kwa hivi karibuni, wametoka kule Mbeya wakapigwa, wakaja kwenye tingatinga kule Manungu na penyewe wakaweza kuambulia sare. Hivyo timu yetu tulivyoiangalia kwa mazoezi baada ya kurudi huku inaonekana ina morali ya hali ya juu na tunategemea ushindi. Wakijitahidi sana angalau wapate hata sare, lakini na yenyewe ni kwa mbali, ila tunategemea ushindi moja kwa moja kutoka kwa Kagera Sugar.
Ushindi mnaotegemea ni wa goli ngapi?
Haijalishi ni goli ngapi, hata akijifunga refa, kikubwa tunachohitaji sisi ni pointi tatu.
Naona tayari umeshaweka miwa yako kabisa hapa kwa ajili ya bila shaka ya kuwatamanisha Simba.
Uzuri mimi mwenyewe hapa ninavyoongea ni msemaji wa mashabiki wa Kagera Sugar, kwa hiyo ni mwendelezo tu. Mimi ni kawaida yangu, timu yangu Kagera Sugar lazima niweze kuishangilia na kuisapoti ipasavyo.
Simba walikuwa wanajidai kwamba eti Kagera Sugar wana uwanja mzuri na ule uwanja kweli una carpet, na walikotoka viwanja vilikuwa sio vizuri kwao. Pengine unawapa neno gani sasa kwamba wanakuja huku wakijidai kwamba uwanja ni mzuri na hakuna changamoto yoyote?
Na kweli kila walipotoka walikuwa wanalalamikia uwanja, lakini ninachowaambia leo huenda wakamlalamikia mpishi wao kwamba chakula anachowapikia labda ndo kina amira kinawaletea mshkeli wasifanye vizuri, lakini hapa hawana cha kulaumu, na sisi wenyewe tunawaambia hapa ndo nyumbani. Tutautumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani kuweza kuwa na uhakika wa kupata pointi tatu ili kusogea kutoka mkiani tulipokuwa tuweze kujihakikishia nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo Simba watamlalamikia mpishi, sio tena uwanja, kwa sababu tunafahamu Kaitaba kuna carpet na hali ya hewa inaruhusu kabisa kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tusubirie dakika 90, lakini tunaambiwa hapa leo kwamba watakayemlalamikia ni mpishi, sio uwanja wala sio hali ya hewa. Blaza, tunashukuru sana. Unawapa neno gani mashabiki wa Kagera Sugar?
Mashabiki wa Kagera Sugar wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kwa uhakika wa ushindi huko pale pale. Sisi tunaenda kuchukua pointi tatu. Hawa Simba acha waendelee kumbwera mbwera tu mtaani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni shabiki wa Kagera Sugar na kama alivyosema yeye mwenyewe ni msemaji wa mashabiki wa Kagera Sugar. Kwa hiyo kazungumza mengi, lakini kawapa tahadhari Simba kwamba watakachokilaumu leo ni wapishi, sio uwanja wala hali ya hewa. Hali ya hewa inaruhusu kabisa. Mtazamaji wa BMTV, endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii BMTV Tanzania. Tutaendelea kukuhabarisha kila ambacho kinaendelea kujiri katika mji huu wa Bukoba, manispaa ya Bukoba, na tutaendelea kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili, Simba kwa maana ya Simba, lakini pia Kagera Sugar.